Owino, Bunge la Wananchi, Nakuru County SEC. Namba yangu ya simu ni 0706441224. Mimi niko na maoni na maoni yangu niko na maoni chache tu. Number one, kwa nyumba yetu ya ODM na pongezi sana kwa chama cha ODM, walikuwa kwa meeting jana Migori na wakapata support na wao watu wote wa Migori. Na mimi nataka niseme hivi, kwa hii nyumba yetu ya ODM, kiongozi yetu ya ODM ni Dr. Oburu Odinga. Yeye ndio tumewachiwa nafasi ya kuongoza, yeye ndiye anaweza ongoza sisi tufike Singapore. Kule Singapore tutafika tukiwa na Oburu. Na mimi nataka niseme hivi, kwa wale watu wanapinga, kwa wale watu wote wenye wanapinga, tafuta chama yako uende. Pia ni vizuri, tutakusupport. Mtoto akitoa boma yake ako sawa, tutasupport na vitu chache. So kama wale wawili wakiona kama ODM ni mbaya, watafute chama yao yenye wataenda nayo, watafute nao candidate yao, wasimame president 2027. Tutawasupport wakiwa wametafuta chama yao, sio ODM. ODM party ni ya Oburu Odinga na Wakenya wengine wote. Na mimi nataka niseme hivi, kwa hayo maneno yote yenye imesemekana hiyo miaka tangu Oburu Odinga aanze kuongoza, kuna maneno mingi imeongelewa, mara ni mzee, imebaki na miaka kidogo. Wewe ni Mungu ndio unajua, wewe ni Mungu ndio unajua Oburu Odinga atakufa soon. Wewe wacha niwaambie, maisha ya mtu ama uhai ya mtu ni Mungu ndio anajua, si wewe, si wewe. Na kiongozi ni Mungu ndio analeta. Wakati 2022 Raila alikuwa ametafuta kiti cha president na wakasema Ruto ndio Mungu amefanya nini, amechagulia. Ni sawa. Saa hii wanasema kwamba Ruto ni mubaya. Ruto ni mubaya sababu ODM iko ndani yake. Wakati ODM yuko ndani yao, sasa Ruto ni mzuri. Wacha niwaambie, tit for tat is a fair game, na tunarudisha hiyo Ruto. Hiyo Ruto yenye mulileta ni Mungu ndiye alimleta. Wacha Ruto amalize tamu yake ngapi? Mbili. Two term. Term ni mbili. Sababu gani? Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niwaambie, wacheni vitu zingine ndogo ndogo yenye hawezi saidia Kenya. Ule mwenye alishamaliza tamu yake, kila president amemaliza tamu yake bila taswishi yoyote. Kwa nini huyu Ruto mnasema ni one term? Swali ni hiyo. Mimi nataka niwaambie, kama ni one term, kama ni one term, basi mlete mtu mwenye unajua ni uzuri kumuliko. Yeah? Nikitoka hapo niliona ndege ilianguka, sijui inaitwa pale upande wa Eldoret, na ikaua karibu watu sita. Poleni sana kwa wale ambao watu wao wamekufa. Tuko na huzuni, hata sisi tuko na huzuni kama jamii wa Jaluo. Huyo dereva ilikuwa Mjaluo, ni mtu wa Migori. So kifo ni kifo, uchungu kila mahali, hata uwe mbunge, hata uwe mwendawazimu, ukikufa the same. Kwa hivyo saa hii tuko na uchungu sana, tunataka kujua hiyo ndege ilisetiwa aje mpaka ikaenda ikaanguka chini.
Kwa sababu hatuwezi kitu ambayo hatuwezi kama inaweza fanyika ilifanyika, lakini kwani hapa Kenya ndege ikienda mahali hakuna connection, Hakuna connection mpaka tukue na connection.
Ni sawa. Opposition leo huko mtu mmoja.
Na tunataka nyinyi maserikali kama serikali angalie hiyo ndege ilikuwa na nini ndani yake, ilikosa nini ndani yake, ndio maana akaenda akalipuka. Imeua watu, na hiyo watu niyo ni kura imeenda hivyo.
Ndege ilitoka post.
Hiyo ni watu wa kura ndio imeenda. Na mimi nataka niambie Mr. William Samoei Ruto, fanya kazi, fanya kazi ambayo inafaa, usiregerege. Ukiregerega ni sawa, ukifanya kazi mzuri pia ni sawa. Tuko na wewe 2022, 2027. Sisi kama ODM tuko na wewe mpaka 2027. Jana Oburu Odinga alisema tunataka power. Hiyo tunagawa katika maneno ya Kicheta, Kindiki, wacha kando. Sisi tunataka deputy. Aliongea jana Migori, Homa Bay, sijui Migori. Walikuwa kwa meeting. Sisi kama watu ya ODM tunajua tutaweka candidate wetu 2027 ili tu negotiate with nani na Ruto. Sisi tukiwa ndani UDA, tukiwa ndani, hatuko ndani hapo kukaa, tuko ndani hapo kupata maviti ndani hapo mpaka tupate. Na sisi kama Wakenya, raundi hii tuchanuke. Raundi tuchanuke. Na watu wawili asikuje kwamba ati tunatengana tutengane na watu wengine. Hapana. Raila Amolo Odinga kama party leader ya ODM alikufa na akawacha hao wale wengine wanapiga wo wakiwa nje. Mpaka Raila amekufa kama wayuko. Kwa saa hii si waende watengeneze tu chama yao. Wase kuitana ati yao ni ODM. Hawa sio ODM, hiyo ni watapeli. Hey, hawa watu wawili ni wapoteli. Waende watafute chama yao, Babu Owino na Sifuna. Hey, waende watafute chama yao. Kisha tutawasupport wakiwa na chama yao. Na saa hii tuwezi wasupport bila chama. Mtu wenye hana chama sasa tutasupport na nini? Hakuna. Sasa mimi nataka niseme hivi, wawache ODM yenye imeongozwa na Dr. Oburu Odinga saa hii inaendelea, na tena walikuwa kwa mkutano tena bado wanapanga. Hiyo ndio chama, hiyo ndio chama. Na mimi nataka niwaambie, mimi nataka ambie watu wa UDA, sisi kama ODM hatuwezi ungana na nyinyi
Ah ah, nimelala. Mimi.